Barabara kabisa mtazamaji, asante sana kwa kujumuika pamoja nasi. Anayenisaidia kwenye matangazo haya kupitia lugha ya ishara ni Njoki Chege. Karibu. Walinzi wa kibinafsi milioni 2 watapewa mafunzo maalum ya kuzuia na kukabiliana na ugaidi kama njia moja ya kuboresha usalama katika maeneo mbalimbali humu nchini. Haya yalisemwa katika maadhimisho ya miaka 10 tangu shambulizi la kigaidi kwenye jumba la Westgate hapa jijini Nairobi. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kudhibiti usajili wa kampuni za walinzi wa kibinafsi Fazul Mohamed alizindua rasmi shughuli ya usajili wa kampuni hizo, kama anavyotuarifu sasa Seth Olale.
John Ndichu Waweru, mkazi wa mtaa wa Wangige, kaunti ya Kiambu, amesimama eneo sambamba na pahali aliposhuhudia shambulizi la jumba la biashara la Westgate miaka 10 iliyopita. Ndichu mwenye umri wa miaka 50 na ambaye amekuwa akipanda na kuuza maua tangu mwaka 1995 alikuwa mita 20 kutoka eneo la shambulizi la kwanza dhidi ya walinzi.
Wakati tulilala chini, kuamka wakati zilitulia, kwa sababu zilitulia kama 10 minutes. Kutulia kidogo tukafikiria ni wezi na already washaenda. Kufika pale karibu na gate ya Westgate, wale watu walikuwa wanatoka huko.
Sawa na manusura wengine wa shambulizi wa Westgate tarehe 21 Septemba mwaka 2013, Ndichu amesalia na kumbukumbu zinazomtatiza hadi sasa.
Hata pakipiga mguu ya gari pale utafikiria kwani watu wamerudi Westgate tena.
Nje ya jengo la Westgate, walinzi wa kibinafsi walienzi wenzao waliofariki kupitia shambulio hilo kwa kuweka mshada ya maua na kuwasha mishumaa. Unapoingia ndani ya jumba la Westgate, unakutana na walinzi wawili wakishika doria. Jumba hili linasimamiwa na zaidi ya wafanyikazi 140, miongoni mwao wakiwa manusura wa shambulizi la mwaka 2013. Kuna jumla ya walinzi wa kibinafsi 150 ambao wanalinda jumba la Westgate mchana na usiku wakisaidiwa na polisi. Vikosi hivyo vikionyesha ushupavu na ujuzi wao wa kukabiliana na ugaidi. Serikali kupitia mamlaka ya kudhibiti usajili wa kampuni za ulinzi za kibinafsi imeratibu mafunzo maalum kwa walinzi wa kibinafsi milioni 2 kuzuia na kukabiliana na ugaidi nchini.
That private security officers stand out to be as the first line of defense in these public spaces which have been identified as comparatively at a higher risk of terrorist attack.
It gives the confidence, if you don't know how to act in a certain situation, then that's your biggest downfall.
Aidha, usalama umeimarishwa katika maeneo mbalimbali jijini Nairobi, vikiwemo vituo vya kuabiri magari ya umma na majengo ya serikali kama vile bunge. Shambulio la kigaidi lililotekelezwa miaka 10 iliyopita katika jumba hili la Westgate litasalia kuwa kumbukumbu, huku maafisa wa usalama wakitakiwa kuweka mikakati na matayarisho mwafaka ili kuzuia mashambulizi ya kigaidi. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.